Ikiwa imetokea umeachana na mtu na huyo mtu bado unampenda, unamhitaji katika maisha yako, sema imetokea tu kwamba amekatisha sasa hilo penzi lenu, wakati wewe bado unalihitaji sana hilo penzi, wakati bado unamhitaji sana huyu mwanampenzi, mwanamume ama anaweza kuwa ni mwanamke. Sasa mbinu ya kufanya ili huyo mtu arudi kwako ni hii hapa, nisikilize vizuri, na nakukumbusha kwamba mbinu hii ni agano la roho. Mbinu hii ni agano la roho. Mbinu hii ni agano la roho. Sasa unapofanya mbinu hii, kumbuka unaingia kwenye agano la roho, na usiende kinyume na maono ambayo umeyafanya au vitu utakavyovifanya leo, kwa sababu unaingia muda wa saa 9 usiku kufanya jambo hili. Saa 9 usiku ni muda ambako mtu anatenganishwa na nafsi yake, anaweza akasafiri kwenda huku, kwenda nchi fulani, kwenda mbinguni, kwenda kuzimu, kwenda makaburini, kwenda sehemu gani. Saa 9 usiku ni mtu ambaye anatenganishwa na nafsi yake. Hata wale walokole wanaamka saa 9 usiku kuomba, huwaga wanapata vitu vyote ambavyo wanavihitaji, kwa sababu huwa wanaomba ndani ya moyo na ndani ya moyo uliovunjika. Sasa nakukumbusha kwamba hichi ambacho nakufundisha leo ni agano la damu. Amka saa 9 usiku, alafu uwe na nguo ya mpenzi wako ambaye alipoondoka nyumbani kwako aliiacha. Nguo hiyo iwe na jasho lake, ni nguo ambaye iwe awe anaivaa. Inaweza kuwa ni chupi yake, boksa yake, inaweza kuwa ni shati lake ama gauni lake, lakini sharti ni kwamba iwe na jasho lake. Mchezo huu nakukumbusha ni agano la roho. Mchezo huu hata mimi nimewahi kuchezewa na nikajikuta naenda kupiga magoti kwa mwanamke, nikajikuta naenda kumlilia mwanamke, alafu sikujua kwa nini nilikuwa nafanya vile. Mpaka leo hii bado najiuliza kwa nini nilifanya hivi. Na agano hili halitomwacha kwa sababu mimi nasimama na Mungu, alafu agano hili litamrudi. Na kukumbusha usifanye agano hili kwa mtu usiyempenda wala usimhitaji maishani mwako. Sasa kama ni mke wako aliondoka nyumbani, unataka arudi kwako. Sasa kama ni vile vile ni mume aliondoka, alikuacha kwa sababu ya mchepuko, amepata mwanamke mpya ambaye matiti yake bado hajalala, sijui koma yake bado ni mpya, anataka katombe tombe huko, na kukumbusha fanya hivi. Chukua nguo yake ambaye ina jasho lake, chukua ubani maka, nenda kanunue ubani maka, ombe akupe ubani maka wa shilingi 2000. Ubani huu maka utaugawa mara tatu. Ina maana utachoma kwa siku tatu saa 9 usiku. Siku ya kwanza utachoma, siku ya pili utachoma, siku ya tatu utachoma. Chukua ubani maka, andaa karatasi nyeupe na kalamu nyekundu. Inaweza kuwa kalamu nyekundu ama inaweza kuwa maka peni nyekundu ama inaweza kuwa fudikala nyekundu. Tafuta fudikala ile nyekundu, nenda kanunue ile ya maji, alafu unaandika kwa kutumia kijiti kwenye karatasi nyeupe kwamba mume au mke, nataka urudi nyumbani kama upepo unavovuma. Nataka urudi nyumbani kama ardhi inavyotawanyika mavumbi yake. Nataka urudi nyumbani kama maji ya mto yanavyokimbia. Nataka urudi nyumbani kama moto mkali unavyowaka. Kifuani mwako usipate pumziko mpaka utakaporudi nyumbani. Tulee familia pamoja, ama mwambie mke, naomba urudi popote ulipokwenda. Na kama ulikuwa ni mpenzi, sasa mmetarajia kufunga ndoa, alafu mpenzi akakatisha katikati, labda uchumba uliishia katikati, utafanya jambo hili vile vile. Kwa unachukua ubani maka, unachukua nguo yake ambaye ina jasho lake ambaye amekuwa amekiivaa mara kwa mara. Basi unaamka saa 9 usiku, unakoka moto wako mkali kabisa, manuizi ambayo umeandika kwenye karatasi kwa jina lake na kwa jina la mama yake. Kama ufahamu jina la mama yake, utaandika jina Aisha mbele, utaandika Aisha mbele. Jina la Aisha ni katika historia ya mitume. Aisha ni mama wa kwanza wa Waislamu wote, na kama ni wewe ni Mkristo utaandika Eva. Eva katika historia ya maisha ya mwanadamu ni mama wa kwanza wa ulimwengu. Kwa utaandika Eva pale mbele. Kama wewe ni Muislamu utaandika Aisha, na kama wewe ni Mkristo utaandika Eva. Sasa baada ya hapo utaandika jina lake mara tatu, alafu chini ya hilo jina unaandika manuizi unayotaka kwamba mtu huyu aje, na utaandika elementi hizo nne. Utaandika upepo, utaandika maji, utaandika moto, utaandika na udongo. Kwa hiyo kwa njia zote hizo mpenzi wako aje. Alafu mwishoni unamalizia popote pale alipo kwenye kona za dunia, kona hizi nne za dunia, huyu mwanamke, huyu mwanaume, naomba aje haraka nyumbani, arudi tulee familia. Au kama ni mpenzi aje haraka tufunge ndoa. Inawezekana mpenzi wako alikatisha uchumba, sasa inatakiwa arudi. Kwa nini akupotezea muda wako kwa siku zote hizo? Mtu anakuahidi kukuoa, mtu anaahidi kufunga ndoa na wewe, alafu mwisho wa siku anaondoka tu from nowhere kwa sababu kapata mtu mwenye uwezo, anakimbia ili akale maisha raha. Hiyo haiwezekani. So Unakoka moto wako mkali kabisa, unaandika manuizi yako pale. Sasa katika yale manuizi kwenye ile karatasi, weka ubani maka juu yake, alafu choma kwenye moto mkali. Unachoma kwenye moto mkali, unauweka ubani maka sawasawa na kiganja chako cha mikono, alafu unachoma pale. Lakini ubani maka ni mwingi, ukiuchoma mwingi sana una tabia kutoa moshi chumba kizima. Sasa usitaki watu majirani wote wakajua nini unachofanya ndani. Sasa chukua tu ubani maka kidogo sana kwa vidole vyako vinne, unachota kidogo sana, au chukua hata ubani maka hata punje 7 tu zinatosha. Alafu unaweka juu ya karatasi ile pale ya manuizi yako ambayo umeweka. Wakati ubani maka unaungua na ile karatasi, juu yake ule moshi unaotoka, unachukua ile nguo ya mpenzi wako sasa ambaye ana jasho lake, unafukizia juu yake, unakuwa kama vile ule moshi unauelekezea kwenye nguo ya mpenzi wako, nguo ya mke wako, ili aweze kurudi nyumbani muendeleze maisha kama kawaida. Hiki ni kitu kikubwa sana. Hili ni agano la roho unafanya, na kuomba unapofanya agano hili la roho usije ukarudi nyuma. Kama umetarajia kufanya fanya, na kama unaogopa usifanye, kwa sababu agano hili lina masharti yake. Nitakuambia mbele kidogo, ambayo kidogo sio mazuri na hutayapenda. So make sure kwamba unafukiza sasa ile nguo yake, unafukiza ile nguo yake, unafukiza ile nguo yake, na mpaka moshi huo utakapoisha, ile nguo unahifadhi, unaiweka mahali panaponing'inia ndani nyumbani kwako. Kama ni kwenye enka, unaiweka mahali panaponing'inia, usiweke chini katulia. Unaiweka kwenye enga na unaweka mahali pa kuning'inia, na sehemu hiyo hiyo nguo isitolewe hapo. Sawa. Baada ya kufanya hivyo na ule moshi kuisha, unaweka hapo juu, na hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili utafanya hivyo hivyo, na siku ya tatu utafanya hivyo hivyo. Muda ni saa 9 ya usiku. Muda ni saa 9 ya usiku. Sharti la kwanza, jambo la kwanza, kumbuka unaingia kwenye agano la roho. Sasa fanya jambo hili ukiwa una imani kwamba utaishi na mtu huyu bila kuachana naye, kwa sababu siku utakapoachana naye, huyu mtu anaweza akachanganyikiwa, akawa mwenda wazimu, akili yake inaweza isifanye kazi kwa chochote kile, kama atakuwa hana Roho Mtakatifu ndani yake, au kama atakuwa hana Mungu ndani yake, huyu mtu anaweza akachanganyikiwa, akajiua, akafanya chochote kile, kama ikitokea utamkataa. Sharti la pili, mtu huyu asiwe, yani mchunguze sana mtu huyu asiwe amekufa, yani maana yake asiwe amekufa kiroho, kwa sababu ni agano la roho. Utakapofanya agano la roho kwa mtu aliyekufa kiroho, matokeo yake ni kwamba inakurudia wewe mwenyewe. Watu waliokufa kiroho maana yake ni hivi, anakuwa ameogea maji ya maiti. Ukimkuta mtu ameogea maji ya maiti, huyu amekufa kiroho. Maana yake hata afanye nini, hata aende wapi, huyu mtu amekufa kiroho. Na ndio maana ukuta watu kama hawa hakuna kitu watafanya katika maisha yao yote wakafanikiwa. Yaani mikono yao inakuwa mikono ya uharibifu. Hata marafiki zake wakikaa karibu yake wao wanaharibikiwa na mambo yao yote. Jambo la tatu ambalo nakusihi, yani hakikisha kwamba mtu huyu vile vile hajaweka jina lake makaburini. Kuna watu ambao wanaweka majina yao makaburini, yani maana yake ukitaka kumloga ama ukitaka kumfanyia jambo lolote lile, yani unamkuta ni kama ameshakufa. Sasa ukimfanyia hivyo huyu mtu, hiyo chamu inakurudi wewe mwenyewe. Sasa make sure kwamba unamchunguza mtu huyu unayemfanyia hivi ni nani. Lakini kama ni mtu tu ambaye analalaga usingizi, yani anaamka, ameamka, anaamka asubuhi, yani mtu hanaga A wala B, basi kwamba hiyo itapenya, itamfikia na atakuja nyumbani kwako mapema sana. Kama unataka kunogesha, ongeza na mlipo, ongeza na kitu inaitwa muharaka. Kwa wale Waislamu wanafahamu miti hii. Hii miti ni hatari sana. Alafu nina onyo mwishoni kabisa mwa video hii ambalo hutalipenda. Sasa make sure kwamba ukishafanya hayo yote, unachoma na kitu inaitwa mlipo, unachoma na kitu inaitwa muharaka. Muharaka utamfanya mtu huyu aje popote palipo kwa spidi hatari. Na vile vile hiyo mlipo itamfanya moyo wake usitulie huko aliko. Kwa hiyo utachoma pamoja na utafukisha katika nguo ya kwake. Okay. Baada ya hayo, onyo la mwisho nalokuonya, onyo la mwisho nalokukumbusha ni kwamba katika Biblia Takatifu imeandikwa, usitumikie miungu mingine, usije ukaniacha mimi Bwana wako, kwa maana mimi ni mwenye wivu. Ukiniacha mimi, utakuja kuitumikia miungu usiyoifahamu. Utatumikia mawe na miti, na utaitumikia miungu usiyoijua. Sasa chumvi ya mawe ni mawe. Hivi vyote nilivyovitaja, mlipo, Nimetaja mwaharaka, nimetaja na ubani maka, yote ni miti. Nakumbuka katika Biblia Takatifu imeandikwa usiabudu vitu hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unapofanya hivi, uhakikishe vitu hivi vinakuwa chini ya amri yako, under your command. Uwe unaamuru kwamba mimi ndio mmiliki wa vitu hivi, mimi ndio nimeamriwa kumiliki vitu hivi, hivyo na kuagiza. Usije ukaseme naomba. Ukisema naomba imekula kwako, kwa sababu utakuwa tayari uko katika utumishi wa hivyo vitu, na katika Biblia Takatifu imekataa. Sijajua kwenye upande wa Qur'ani ikoje, lakini kwenye upande wa Biblia Takatifu imekataa wewe kuabudu mawe na miti na miungu usiyoijua, kwa sababu utapotea. Sasa hakikisha agano hili unapolifanya ndani yake uwe umeita nguvu ya Mungu, usije ukaita nguvu ya mapepo. Usije ukaita nguvu ya mapepo, utapotezwa, utapotezwa, utapotezwa nakwambia, kwa sababu hili ni agano la roho. Sasa hakikisha ndani yake kuna nguvu ya Mungu na kuna amri yako wewe uamrishe, kwa sababu wewe ndio mmiliki. Ulipoumbwa siku ya kwanza uliamriwa wewe ndio utamiliki vitu hivi. Kwa hiyo make sure kwamba utafanya hivyo. Ubani maka, karatasi nyeupe, food color nyekundu, unaandika kwa kijiti na unachoma kwenye karatasi, unafukiza kwenye ile nguo ya mwanaume ama mwanamke wako. Right. Sasa nakupa faida za agano hili. Faida za agano hili ni kwamba mtu huyu anakuja na hii kitu anafanya kazi siku zote, huwa hai expire, yani haina expire date. Yani useme mwaka huu nimefanya nisifanye mwaka ule, mwaka ule na nitafanya tena, hapana. Yani hii kitu kishafanya mara moja ni mara moja inatosha, na usirudie tena baada ya siku hizo tatu, usirudie tena, kwa sababu huyu ukirudia huyo mtu anachanganyikiwa, anakuwa kichaa, utamkuta anaokota makopo barabarani amechanganyikiwa, utamkuta pale dampo amekaa. Ndio maana kwamba hili ni agano la roho, usifanye kwa mtu usiyempenda, wala usifanye kwa mtu usiyemhitaji. Matokeo yake ni mabaya mno. Na usifanye kwa hila, usifanye kwa hila. Ukifanya kwa hila kwa ajili tu ya kumkomoa mtu, hii kitu ikikurudia wewe ni kwamba utajikuta umevaa chupi kichwani. Kwa hiyo make sure kwamba unafanya kwa mtu ambaye ni kweli amekuacha katika hali ngumu, ni kweli alikuahidi alafu hajatimiza ahadi zake, alafu huyo mtu ni kweli unamhitaji kwenye maisha yako, alafu mfanyie agano hili. Usifanye kwa mtu usiyemhitaji kwa ajili ya kulipiza tu kisasi. Ukifanya hivi, kisasi kinakurudia wewe mwenyewe. Ndio ubaya sasa wa vitu kama hivi ninavyokuambia. Kama unataka kufanya nenda kafanya, lakini mimi nimekuambia tu masharti yake ni hayo na hukumu zake ndio hizo. Kama unapenda kujifunza mambo mengine mengi kama haya, subscribe channel hii, like video na hakikisha kwamba utaishia kwa rafiki yako.